Minitalk Trending.
Ni aje mwana Minitalk ambaye kwa sasa hivi unatufuatilia popote pale ulipo, karibu sana. E bana, hapa sasa hivi tupo na ka discussion fulani hivi kidogo ambacho kinaendelea kupitia mziki wa Bongo Flava. Nao tumeona mziki wa Bongo Flava bana umechangamka kinoma noma, yani kule YouTube na kwenye sehemu nyingine pia watu wanazidi kuvimbiana, kila mtu amekuwa na majisifu yake. Nipo na Superior the Super hapa, mimi naitwa Ludo, tutakuwepo hapa kwa ajili ya discussion fupi ambayo tutaijadili hapa. Mzee vipi?
Fresh.
E bana, game imenoga nao, game ya mziki wa Bongo Flava nao ni ya moto kidogo.
Kumoto, kumoto, kumoto.
Jana tuliona hata kupitia mtandao wa Kings Music walijitapa pale ya kwamba tayari track ya Show ya Diamond tayari wameshaishusha, ngoma yao ya Sumu, yani track ya Alikiba na Marioo tayari imesha join nafasi ya pili kwa upande wa trending pale YouTube.
Mm.
Bado kuishusha track ya JUX na Diamond, ile track ya Enjoy, na wakapiga dongo pale kwamba tayari track ambazo zimetoka Julai zote wameshazikalisha na sasa hivi wanaingojea kuishusha ile track namba 1 ambayo wameita ni track ya ku azima azima hivi, yani track kama imekopiwa fulani hivi, tukaona vitu kama hivyo.
Mm.
So now game imechangamka sana, hususan kwa namba trending pale YouTube imekuwa ni noma sana. Lakini pia leo Mkali Harmonize ametoka na kionjo cha track yake mpya, na ametupa kionjo kwanza, baadaye akatupa chat ambayo ameweza kuchat na msanii wake Pharrell Williams ambaye anaitwa Bia, ambaye anapatikana katika record label yake Pharrell Williams ambayo inaitwa I Am Other record label, kama nitakuwa sijakosea inaitwa hivyo,
Mm. Mhm. Yani tunamzungumzia Pharrell yule wa Plus One huko Marekani.
wa Plus One, yeah, yule ambaye ametoka na track zake kama za Happy na track zake nyingine.
Because I'm happy yule. Mm. Mm.
Umeona? So Harmonize naye pia anakuja na collaboration ya kimataifa.
Mm.
Ni rapper kutoka nchini Marekani Bia, amekuwa anafanya poa sana.
Mhm.
So anakuja na track yake ambayo ameshatupa kionjo chake.
Okay.
Game imechangamka kinoma noma sasa hivi, lakini kikubwa hichi ambacho kaweza kukiandika CEO wa record label ya WCB Diamond Platnumz leo kupitia Insta story yake ameandika kwamba August nina kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu.
Mm. Diamond. Yeah.
Akaendelea kuandika kwamba trust me we good, yani tumwamini kwamba itakuwa ziko okay, yani ziko vizuri.
Ziko poa. Yeah.
Mungu ni mwema na Bongo Flava itamalizika huu mwaka kwa heshima. Superi, kwa upande wako naiona kwamba kwa hili vuguvugu ambalo sasa hivi linaendelea, huyu katoa ngoma trending, ushindani nini, tunaiona hapo kwamba Bongo Flava mwaka huu inakwenda kumalizika kwa heshima.
Naiona kwa sababu yani naiona tayari, yani ipo mdomoni, resi zimekuwa ni nyingi.
Sure.
Tukizungumzia Bongo Flava yote tuwaeke mpaka hawa wana hip hop ndani yake.
Sure. Nao pia kumekuwa kwa moto sana.
Kwa moto zile hizi yani tuseme new rappers wamekuwa na upepo wao.
Sure. Wana upepo wao, sure.
Lunya sasa hivi unamsikia majigambo yake. Kwa hiyo ukiacha hiyo, yani sasa hivi Tanzania imekuwa ya moto, yani tuna moto wetu. Naamini sasa hivi kama kuna artist yoyote ambaye anataka kuja, lazima aangalie trending, lazima aangalie na uzito wa ngoma yake.
Sure.
Kuna hiyo capability ama kuna huo uwezo wa Diamond. Tukizungumzia Diamond ni mtu mwingine. Kuna kipindi alimute alisema mimi nafanya biashara zangu, sasa hivi nina game ya muziki.
Biashara zangu.
Na hisi pia naye alishawishika kidogo kutokana na hizi resi resi, lakini kitu ambacho pia kimenisurprise ndani yake Alikiba.
Alikiba naye pia sasa hivi kidogo amekuja.
Umeona Alikiba kitu ambacho amekifanya
Alikiba alikuwa tunamuona kwa mwaka mmoja ngoma moja, lakini sasa hivi tunaona man back to back hapa katikati.
hivyo yani. Alafu sasa hizo dancing zake katika ngoma ambayo ametoa na Marioo, Sumu, imekuwa ina surprise nyingi.
Sumu.
Mimi binafsi imeni surprise. Alafu pia kuna maneno ambayo anazungumza pia ameni surprise, hatujamzoea huko Alikiba, lakini anaonesha ule ushindani. Kuna moja ya interview aliulizwa, akaulizwa anaonaje hizi new upcoming zinavyokuja na zinafanya vizuri. Watu walikuwa wanamzungumzia Chino. Akasema mimi napenda, lakini pia napenda zaidi kuonekana miaka yote niliyokuwepo, lakini still na zikizungumziwa trending, wakizungumziwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye muziki, wakizungumziwa watu wenye uhai, wenye msimamo, Alikiba hukosi kumtaja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kitu ambacho bado kinaleta moto moto, yani sasa hivi huko mjini kumoto sana. Yani hivyo yani naamini sasa
Kwamba mwakani tunakwenda kuimaliza Bongo Flava kwa heshima.
tayari sana. So unaona Fidi sasa hivi alichokifanya Mwana
Wengine wanasema kwamba Fidi kahamia sasa hivi kwenye mapiano kwa sababu huko sasa hivi new generation ya hip hop imekuwa ya moto.
FA juzi amesema tu hapa ina force.
Yaani ukija na ngoma hip hop basi ujipange kidogo noma. So mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini
Mwana FA pia kuna moja hivi ambayo tulienda nayo kupitia Mini Talk hapa. Mwana FA amezungumza pia, amezungumzia swala la Fid Q mle, sijui umeelewa.
La Fidi Q, okay?
Kwa hiyo sasa hivi unaona jinsi gani ina take action, inachukua mpaka viongozi, watu tayari wameshakuwa serious sasa hivi, ushanifahamu. Hivyo mimi sikatani na mapiano. Nigeria pia wanafanya mapiano, lakini Nigeria wanachokifanya wao zaidi, mfano kama goma la Kiss Daniel lililofanya vizuri, Buga.
Sure. Kiss Daniel Buga.
Piano lile.
Amapiano sure.
Umeona, lakini wameswitch fulani hivi, umeona?
Wale msichi fulani.
Tusipoteze ladha kwa sababu umeona bana kapiga mapiano na zimempeleka. Davido ndo tusiseme. Shanifahamu. Sione kama kuna
Hata nani Moni jana alikuwa nasikiza interview yake moja na kituo kimoja hivi, kwa sababu Moni alikuwa South Africa kule. Alisema kwamba akiingia club anasikia track za wasanii wawili tu kutoka Tanzania hapa. Diamond, ile track ya Superstar ambayo amefanya na Costa Titch, pamoja na Single Again ya Harmonize, na zote ukiziangalia ni amapiano fulani hivi, yani zimevuka.
Yani kiupepo na ukiacha hivyo, sasa hivi kuna hizi concept ya matamasha makubwa ambayo yanafanyika sasa hivi ambayo yamejoin Afrobeat na hizi za Kimarekani. Diamond ashai kupata nafasi kuperform katika hilo tamasha. I'm telling you, brother, yani dunia sasa hivi imechukuliwa sasa na Waafrika.
Noma sana.
Ushanifahamu tayari. Nimeona hata juzi wakati Bana ana perform au jamaa Busta Rhymes, yani oya ameshangaa yani nini kinatokea hivyo.
Wow, yani sure.
Ma DJ sasa hivi wakipiga anapiga mpeno. Umeona kuna moja ya DJ alikuwa ana perform Ufaransa, yani unamuona anavaibisha ile mapiano, sijui tumeelewana. Sasa mimi nahisi
So Peri, wewe unavohisi kwamba hii amapiano wa Bongo inatupeleka kabisa yani international?
hatukubaliana, tukubaliane na kitu
Sababu hata nimepiga story na Chino Kid, naye pia kaniambia kwamba collaboration yake na Fid Q ambayo inatoka Jumatano hii ni international. Of course, yani anaamini kwamba inampeleka international. Mashabiki wengi kuamini ni ngumu sana, ni kwamba amapiano inaweza kutupeleka international, kwa sababu kuna wasanii wengine kama kina Fobi wao wamekataa kwamba amapiano haiwezi kutupeleka huko.
Wamekataa.
Yaani lazima tui switch Bongo Flava yetu iwe kubwa, tuipeleke.
Hiyo ndo switch yenyewe mimi nahisi unaweza nikaiona. Mimi naiongelea
Kwa sababu tayari amapiano ni mziki wa wenyewe South Africa.
wenyewe South Africa, but tukiweka sasa South Africa iko katika mjumuisho wa Afrika.
So
Sasa sisi tusilazimishe sana, tusiforce baadaye tukasema unajua kuna kipindi kama Harmonize alikaa na waandishi kabisa akasema mimi kukaa na Burna Boy akaniambia lugha yenu hii ndio itakufanyeni msifike, kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli.
Tuamini kwenye sisi, tu switch, tuibe humo kwenye hivyo vitu, yani tuchokonoe chokonoe. Umeamini kama Alikiba itatoka moyo kama lile?
Noma sana.
Au utaamini mule?
Mule kaua sana.
Makono aliyoarusha leo, wewe utaamini anaweza akafanya vile?
Unyama.
Lakini ngoma limeenda, chupa umeliona international.
Ngoma limeenda. Chupa kali.
So vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tukafika kwamba tunataka na tuka pull over. Game sasa hivi imekuwa moto, sina maneno. Yaani mi 100% tunaenda kumaliza na umoto afu.
So maoni yako yapoje ambaye kwa sasa hivi unafuatilia Minitalk, tufahamishe kwa upande wa comment hapo. Lakini kama hauja subscribe, make sure unafanya hivyo sasa hivi. Subscribe, like, comment, share na wana pia itakometisha kinoma noma. Lakini pia Instagram, TikTok, Facebook, Twitter tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo, lakini pia Superior the Super pia naye alikuwepo hapa kwenye hii discussion fupi. Maoni yako endelea kutuandikia bana. Tukutane time nyingine. Bye bye.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.